Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kocha mkuu wa Simba Steve Barker amefanya mabadiliko ya muundo wa kikosi chake yanayomhusu sana Elie Mpanzu ambaye Jumapili iliyopita ya Mei 24, 2026 aliwapa wekundu hao wa Msimbazi ushindi, akisema sasa mkongomani huyo atakuwa anacheza kama mshambuliaji wa kati. Mechi tatu zilizopita za Simba, Barker amemwondoa Mpanzu kutoka kucheza kama kiungo anayeshambulia akitokea pembeni na sasa anamwanzisha eneo la mshambuliaji wa kati, mabadiliko ambayo yamemrudisha benchi mshambuliaji halisi Selemani Mwalimu. Akizungumzia mabadiliko hayo, Barker amesema kuwa kwa sasa Mpanzu ni mmoja wa washambuliaji wake wa kati ambao atakuwa anamtumia eneo hilo kuiongezea timu hiyo bora. Barker alisema anataka safu yake ya ushambuliaji iwe na watu wenye kasi ambao mara wanapounasa mpira wanatakiwa kukimbia haraka kwenda kushambulia, wakati ambao wapinzani wanakuwa bado hawajajipanga sawasawa. Nikimnukuu amesema Mpanzu ni mmoja wa washambuliaji wetu kwa sasa. Nakubaliana na wewe kwamba alikuwa anatumika kuna wakati akitokea pembeni, lakini sasa atakuwa anacheza hapo. Kuna kitu bora zaidi tunakilenga kutoka kwake. Kwenye mechi hizo tatu zilizopita za ligi ambazo Mpanzu amechezeshwa kama mshambuliaji wa kati, amefanikiwa kufunga bao moja akitengeneza lingine, huku mashabiki wakiona kama mkongomani huyo anapoteza nafasi nyingi za kufunga. Na akizungumzia hilo, kocha Barker amesema nafasi ya kutulia na kufunga, hatua hiyo itafuata, ambapo kwa sasa mechi za wekundu hao zimekuwa na presha kubwa kutokana na ugumu wa timu pinzani, huku pia wachezaji wake kuwa na uchovu. Katika kikosi cha Simba, Mpanzu amehusika na mabao 12 akifunga 4 na asisti 8, huku Selemani Mwalimu akiwa nayo 8 na asisti 1 akihusika nayo 9. Mimi naitwa Justa Julius nikuletea taarifa hii. Endelea kutufuatilia PM kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTV Tanzania, lakini bila kusahau nenda kaweke ubashiri wako kupitia pmbet.co.tz au kwenye *149*23# ili uwe nafasi ya kujishindia Toyota ST kila baada ya wiki 5 kupitia promotion yake ya Super Royal Sports. Credit kwa Mwanaspoti kwa taarifa hii.